Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. Moja kati ya picha ambazo ameziposti DC kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni picha hizo hapo ambazo unaendelea kuzitazama hapo, ikimwonyesha DC akiwa na Diamond Platnumz. Lakini DC baada ya kuposti picha hizo alikuja akaandika moja kati ya caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi, hebu acha tuinukuu. Kupitia hii picha unakumbuka nilichokuambia hapo juzi tu mwa Diamond Platnumz, na leo unaona imewezekana kwa Chris Brown. Sasa fanya kwa Jay-Z vile, fata maelekezo yangu sawa. Ni mwendo wa DM tu na kutuma vipande, wataingia mtegoni tu. Good job Simba. DC amemwagia sifa Diamond Platnumz kwa kazi nzuri, lakini Mwijaku anadai ya kwamba hiki ambacho unakiona kwa Diamond Platnumz ni ushauri wake. Yaani yeye ndo alimshauri Diamond Platnumz nini cha kufanya. Mpaka leo tunaona haya matunda kina Chris Brown wanacheza challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz, wimbo wa KOMASAVA. Ni moja kati ya video ambayo kiujumla imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini DC ameibuka na haya hapo akidai ya kwamba huo ulikuwa ni ushauri wake. Kwa hiyo Diamond Platnumz amepita kwenye ushauri wa Mwijaku. Je, unazungumza kipi baada ya ujumbe huu wa DC Mwijaku kwenda kwa Diamond Platnumz akimshauri aendelee tu kupita kwenye mawazo yake, itakuja zamu ya Jay-Z. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mpaka sasa hivi Kiba haelewi kasajili mchezaji wa timu gani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sisi hatumfuati mtu DM, ila kazi na mziki wetu ndo unaowafanya wenyewe waje DM kwa ukubwa tu tulionao na kwa mkwanja huu, unadhani nani tungemtaka kufanya naye kazi angekataa? Akamtaji Mwijaku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe kuna muda unakuaga sawa, akaweka emoji za kucheka kisha akamtagi Mwijaku. Lakini Mashalove akaja akamtagi Mwijaku, akaweka emoji za kucheka akasema leo umeua bro. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond sio kilandage kumbe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaka Alikiba hapa hauna mtu, unamtumishi hewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba natamani kusema kitu ila acha ni nyamaze. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo tukubaliane Diamond Platnumz ndo msanii wa kwanza hapa Bongo na hakuna ubishi tena. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba safi sana, unatubu sana huo ndo wanaume. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba bado hujasema Mwijaku mpaka useme. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema Diamond ni kama maji tu, usipoyanywa utayaoga. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Mission complete. Yani kwamba mission imeisha. Mission ya kuipeleka Bongo Flava ulimwenguni kote ameikamilisha Diamond Platnumz akiwa na miaka 30. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Kiba ashaanza kujuta, haelewi Mwijaku ndo Mwambino. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mpaka tuone DM ya Chris au komenti. Mpaka tuone DM ya Chris au komenti. Mwijaku upo kama ndumila kuwili. Kaa kwenye mstari, acha tamaa kaka. Mwijaku haeleweki. Yupo upande wa Alikiba, yupo upande wa Diamond Platnumz. Wanamshauri akae kwenye mstari, aache mambo haya, awachie wengine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila huku hatuelewi jamani. Lema ashazoeleka tu, ashazoea hizi kazi, lakini kwetu tunaona kama mageni. Promo noma sana, akamtagi Mwijaku, lakini Diamond Platnumz ameua kweli kweli. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya ujumbe huu wa DC Mwijaku.